Hello, karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kwa kila video tunayoiweka. Leo nitapenda kuongelea njia kuu sita za kutofautisha mchele wa plastiki na mchele halisi. Bila shaka mtakuwa mmesikia kwamba kwa siku za hivi karibuni kuna mchele ambao umeingia sokoni ambao unaaminika kwamba ni mchele wa plastiki. Kuna watu ambao tumeona video zinasambaa mitandaoni, watu wamekutana nao huo mchele. Kwa kutambua madhara ambayo yanaweza kusababishwa na mchele huu wa plastiki, nimeona nitengeneze video hii maalum kabisa kwa ajili ya kukuelimisha namna gani ya kuweza kutambua huu ni mchele wa plastiki, huu ni mchele halisi. Basi karibu tuungane. Mchele wa plastiki upo sokoni kwa sasa na ni kitu ambacho ni hatari sana kwa afya zetu. Ni kitu cha hatari sana mwilini mwako, na ndio maana ni muhimu ukatambua namna ya kutofautisha upi ni mchele halisi na upi ni mchele wa plastiki. Kwa kuto kutambua, watu wamekuwa wananunua mchele huu, wengine wanapika majumbani mwao, wengine wanapika kwenye migahawa, wanawauzia wateja, na wateja pasipo kujua wanatumia huo mchele kwa kujua kwamba ni mchele wa kawaida. Lakini mchele huu inaaminika kwamba una madhara makubwa sana, hususan kwa afya ya binadamu. Wakati nilikuwa kwenye pitapita zangu juzi, nilifanikiwa kuona mchele wa plastiki na kuhakikishia kwamba mchele huu kwa kuangalia kwa macho sio rahisi kuweza kutambua kwamba ni mchele wa plastiki. Lakini ukitumia njia ambazo nimezielekeza hapa, unaweza kutambua kwamba huu ni mchele halisi au huu ni mchele wa plastiki. Na hizi ni hatua sita au njia sita za kukuwezesha kutambua mchele halisi na mchele wa plastiki. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia maji. Chukua glasi ambayo imejaa maji, weka kijiko kilichojaa mchele kwenye hiyo glasi yenye maji na koroga kwa muda. Na kama ukiona mchele unaelea juu ya glasi, basi moja kwa moja tambua huo ni mchele wa plastiki, kwa sababu mchele halisi huwa hauna tabia ya kuelea juu ya maji. Njia ya pili ni njia ya kutumia moto. Chota mchele kidogo kiganjani na uweke kwenye moto. Iwapo ukisikia harufu yeyote, especially harufu ya plastiki, basi ujue hapo umekutana na mchele wa plastiki. Njia ya tatu ya kukuwezesha kutambua mchele wa plastiki ni njia ya mafuta ya moto. Chukua mchele na umwage kwenye mafuta yenye moto. Kama huo mchele ni wa plastiki, utauona automatically unayeyuka kwenye yale mafuta. Njia ya nne ni njia ya fungus au tunasema njia ya kuharibika. Baada ya kuchemsha mchele, weka baadhi kwenye kichupa na ufunike na uache kwa muda wa siku 3. Ndani ya hizo siku 3, usipoona utando mzito wenye harufu ukitokea, jua huo mchele ni mchele wa plastiki. Na njia ya tano ya kutambua mchele wa plastiki ni njia ya kuchemsha. Unapochemsha mchele wako, kama ni mchele wa plastiki, utaona utando mzito kama povu zito jeupe linatoka kwa juu. Basi ukishaona namna hiyo, ujue automatically huo mchele ni wa plastiki na ukatupe mara moja, kwa sababu ni hatari kwa afya yako. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kufuatilia video hii. Kama umeipenda video hii, usisahau kusubscribe, lakini pia share na marafiki, share na ndugu, wajue namna ya kutofautisha kati ya mchele halisi na mchele wa plastiki.